Hali gani mwanafamilia wa channel yako pendwa ya Big News TV. Sasa ni kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea kupitia YouTube channel yetu, tukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili ujihakikishe kupata update na taarifa za michezo punde tunapokuwekea kupitia YouTube channel yetu. Hii leo sasa tukiangazia kunako football ligi kuu Tanzania bara, ni kwamba kama tunavyofahamu dabi ya Kariakoo, yani nazungumzia tarehe ya mechi kati ya Wekundu wa Msimbazi na Yanga, ambapo mechi hiyo ilipangwa kuchezwa tarehe 15 Juni. Sasa mechi hiyo kumekuwa na sintofahamu baada ya klabu Young Africans kugomea mchezo huo na kusema kwamba hawataweza kucheza kutokana na kile ambacho kilitokea awali ambapo mchezo huu ulitakiwa kuchezwa, na Young Africans wanadai kwamba hawakutendewa haki. Ni ndicho kitu ambacho kilipelekea ya kwamba kusema kwamba mchezo huo hataweza kucheza. Sasa ni kwamba kwa taarifa mpya ambayo imetoka ni kwamba wazee wa klabu Young Africans wameomba isitokee chombo chochote cha habari kikitangaza ama kufanya promotion ya mchezo huo ambao utachezwa Juni, ambao unatarajiwa kuchezwa Juni na kuitaja Young Africans. Kwa hiyo wazee wa Yanga wametema cheche na kusema kwamba hawahitaji chombo chochote cha habari kuipa promo mechi hiyo, yani kati ya Yanga dhidi ya Wekundu wa Msimbazi, na endapo ikitokea sijajua nini kitafanya au ni nini ambacho watakifanya hawa wazee wa klabu Young Africans. Pia wazee wa Yanga wamesema isitokee kiongozi wao akapelekea kwani akipeleka timu uwanjani Juni 15 ataondoka yeye, milango ipo wazi, kwamba hata kama licha ya kutema cheche kupitia vyombo vya habari, basi wazee hao wametema cheche pia kwa wale viongozi ambao wamepewa mamlaka ya kuisimamia klabu Young Africans kwamba isitokee kiongozi yoyote akaipeleka timu uwanjani, na endapo atipeleka basi ahakikishe kwamba hana chake, ina maana kwamba kibalo chake kitakuwa kimeota nyasi. Kwa hiyo ni kwamba ni kwa namna gani mchezo huu umekuwa na taswira umekuwa na taswira ambayo sintofahamu, na kadri siku zinavyozidi kusogea au kadri siku zinavyokaribia za tarehe husika ya mechi, mambo yanazidi kuwa mazito. Kwa hiyo wazee hao wa Yanga pia walisisitiza endapo siku hiyo yanazungumzia Juni 15 Young Africans kutokufika kwao ikatokea wakanyang'anywa point kupitia mchezo huo, basi na ligi kuu Tanzania bara itaishia hapo. Ina maana kwamba sijajua ni kitu gani ambacho Young Africans au ni maamuzi gani ambayo atachukua kupitia hiyo siku endapo wenyewe watanyimwa haki. Na Young Africans wanachokidai ni kwamba ni kupewa haki yao ya kwamba ilitakiwa wapewe point 3 kupitia mtani wake, na mzungumzia Wekundu wa Msimbazi kugomea mchezo wa awali kipindi ambapo ilitakiwa uchezwe, na kusema kwamba kwa kile ambacho walikifanya Wekundu wa Msimbazi hakikustahili na ilitakiwa wanyang'anywe point. Kwa hiyo kwa Young Africans ndio kitu ambacho wanakipambania na ndicho kimewaibua wazee hawa wa Young Africans na kusema kwamba mchezo huu hautakuwepo, na endapo yote atakayehusika katika kuipa promo au kuhusika katika kuipeleka timu uwanjani, basi ahakikishe chochote kinaweza kumkuta. Sasa tujui ni kwamba watamshtaki mtu huyo au la, ni kitu gani ambacho watakifanya. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo, na mchezo huo unazidi kuibua mambo mapya kila kukicha. Kwa hiyo mwanafamilia, nikukumbushe usisahau kutuwekea maoni yako hapo chini ya video, na pia usisahau kulike, kushare na